Hey, Yesu anapenda. So, instruction. Unaona hiyo TV? Utaiangalia tu. Ile kitu anakuuliza, akikuuliza ndizi kwa Kiswahili unasema ni nini? Ndizi kwa Kiswahili ni nini?
Banana.
Banana. Wow, microphone. Ndizi kwa Kiswahili ni banana.
Banana.
Wow, na unaokota unaokota ndizi. Shika. Wow. Sasa fungua, fungua ukule. Ni kukula, eh. Ndizi kwa Kiswahili ni banana. It's perfect.
Banana.
Yes, ndizi kwa Kiswahili nini?
Banana.
Microphone.
Ah, banana.
Ndizi kwa Kiswahili nini? Wow. Aya.
Niendelee kula.
Kula. Yesu nisamehe.
Yaani umecheka mpaka unalia. Mpaka nalia.
Director swali.
Eh? Eh? Ati? Number one.
What is the real name of Size?
Kwani si banana tena?
Jesus.
Eh? He.
Size anaitwaje jina? Eka microphone juu.
Oh.
Kula tu hiyo, hiyo ni yako.
Si nilikuwa fikiri ndio swali.
Hiyo ndio hiyo kula. Tunayo uko na tatu.
Eh.
Haya, kama hujui na pass.
Ni pass.
Pass. Haya. Hey, Victor unamjua? Mwenye anajua jibu akote. Sawa, tuko live wa. Mwenye anajua Size 8 jina yake ya M-Pesa.
Linet.
Microphone.
Linet.
Linet. Haya. Wacha tuone kama Linet. Ama unajua jina yake?
Eh, Linet.
Linet.
Anaitwa Linet.
Microphone. Ukiongea make sure uko na.
Linet.
Linet.
Yeah.
Yeah, Linet.
Haya, sawa. Ndizi kwa Kiswahili ni banana by the way. Ni ukweli. Mama okota, acha mama okota. Mama okota. Si wewe ndio umepata okota. Aya, okay, mama anaogopa. Mnaogopa nini? Si unaogopa unachukua ndizi. Lakini ndizi kwa Kiswahili ni banana. Hiyo tu ndio imeweza. Yes. Mama yako ni Haina shida mama.
Nitakula baadaye.
Yako ni 7.
Eh.
Ah, mwekee 7.
Ah.
Eh. Eh. How many countries are there in Kenya?
Jesus.
Zinakuwa ngapi?
47.
47. Wow.
Hey.
Aya.
Isu wa.
We tulia, we kula ndizi, yes. Ziko ngapi Kenya?
Tuko tuna country moja, Kenya.
Yeah.
Sikusikia vizuri. Ati walisemaje kwa? Mumesema counties.
Wamesema countries.
Nani amesema?
Hey, Jesus. The whole me.
No, hapana. Mimi hata haki mnanichanganya.
Anyway, it's fun.
Director. Is fun, mama, usiogope. Haya. Weka jibu, haki mnanichanganya.
Yaani mimi ndo nakula peke yangu.
Hapana, si mama ako na yake. Mama amesema yeye ako.
Ati countries.
A Kenya is a country.
Sijui hata nini wamesema. Kenya is a country.
Jesus.
Kai. Lakini Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Number 3. Mwenye amepata alikuwa huyu. Okota okota mtumishi. Sorry. Na unakula. Haya, yako ni 3 3. Sasa ndio hiyo. Fungu wangu ukikula, fungu ukikula. Itakukuja tu. Haya, hiyo ndio hiyo sasa mtumishi. What is the meaning of your abbreviation AKA kama nickname? Microphone. AKA in full.
Aki sijui.
Lakini ushaisikia AKA.
Sana.
Naitwanga Miho AKA Born to make Jesus famous. Umsahulu umegisha, unaelewa?
Kabisa.
Haya, mam, unajua hiyo?
Mimi what I know.
Microphone, yes.
Sasa kuna maji.
Kunywa maji bwana. Ndizi hiyo.
Unajua ungenipata nikikula ndizi.
Haya, hiyo. Weka microphone hapa.
It's a name given to somebody after a certain character in him.
Is a name to somebody Ongelea hapa microphone.
It's a name given to somebody following a character in him.
It's a name In him. So in full, Not the real name.
Not the real name. Yes.
Perfect. So AKA in full ni nini? A inasimamia nini? K inasimamia nini? A inasimamia nini?
Bado hujajibu swali.
Umeelewa?
Eh. Yo mniache.
Lakini ushasikia AKA?
Masiko mingi.
Interesting, eh? So that's why tunakujaga right tujifunza vitu kama juu watu wengine.
Kama mama anaitwa AKA Kiatu Kivue.
Kivue. So lakini ujuange.
Na ujui.
Hata wewe Muuliza.
Haya, director weka pale. Na mtazamaji, kama unajua unajibu maswali tutakutumia ndizi kwa WhatsApp. Also known as.
Eh?
Yes.
Eh?
Eh?
Imagine.
I know it.
Microphone. You know it.
Also known as.
Ah, but you did,
You also.
A stand for A, K,
no,
Okay.
no, then A S.
but you didn't answer the question.
Wow. Now answer it today.
You are just elaborating.
Now what AK in full means?
Also known as.
Also known as. Nitakutumia ndizi kwa WhatsApp. Lakini hiyo acha nikuchukulia sasa nitakuwekea. Lakini nimejifunza. Mtumishi yako ni gani? Number 5. Also known as 5. 5 yako ndio hiyo. Which is the second longest book in the Bible in terms of chapters? Kitabu mrefu kwa Bible. Lakini number 2.
Proverbs.
Proverbs. Ehe. Wewe unajaribu. Mwenye anajua anajibu. Victor.
Pia ni Proverbs, yeah.
Proverbs. Aha. Dagi.
Sio Sam.
Weka hapa, mimi sijui.
Mimi nitaweka Sam.
Psalm. Ha, Psalms chapter. Aha, ma'am.
Hata mimi kwa Psalms.
Microphone.
Kwa Psalms.
Psalms. Mimi nadhania ni kama ni nini? Philemon. Ah. James. Ah. Victor. Ah, sijui. Anyway, mimi na confuse. Isaiah na iko na 66 chapters. Lakini naona tunajifunza.
But ameuliza aje hiyo swali.
Oh, rudisha swali, rudisha swali. Dagi anataka, unajua amekula ndizi nikamchanganya.
The second. Oh.
Guy, director, mbona
Oh.
Kuna kitu haionekani.
usemi kuna kitu?
Mimi nimesikia the longest.
Kama umeona counties instead of countries, kuna kitu haionekani.
Imagine. Hakuna kitu haionekani.
Kuna kitu, something is wrong.
Something is wrong somewhere.
Kama ni hizi mandizi tunakula.
Hapa mama hajakula ndizi.
Ni maji na
Hata hawa hajakula.
Siongezi ndizi.
Haya, twende tuweke round 2. Haya.
Wewe, give me an answer.
Please give me an answer. Number 10, ma'am, yako.
Easy.
Number 50. Haya, number 8. Number 9. Director tuko sawa? Number 10. Angalia Bible. Ah, si Bible. Naitwa aje? How many men did Jesus feed on 5 fish and 2 loaves of bread? Walikuwa ngapi? Ilikuwa kwa Bible.
5,000.
5,000. Weka microphone.
5,000.
5,000. Wow. Hapa mimi naona ndio ndizi. Ma'am?
Ni 5,000.
Microphone.
Ni hiyo 5,000.
5,000.
5,000.
5,000.
5,000.
Wow. Waya. Surprise.
Eh? It was two fish. Ah, what are we? Hapana, hapana.
Hapana.
No, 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 no. No, no, no.
Nimesimama. Hapana. Hapana.
Ah, director ungechukua show.
Ah, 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 hapana.
No, no, no. Ah, mnatucheza.
Wow, watu wana confuse.
Kuna
Hapana. Hapana. No.
na hiyo kujibu yote.
Viewers, hata nyinyi mnaona tunachezwa.
Actually, hata mimi
Hapana.
Hapa.
imagine hata mimi sijui Agatha Wairimu anasema maswali.
Hapana.
Hapana.
Akiwoshe. Ai.
Hey.
Swali, hebu weka swali.
Swali.
Hebu
Akirudisha swali.
Hebu rudisha swali.
rudisha swali.
Hey, haki kuna kitu ionekani hapo.
Eh. How many men did Jesus feed on
Did Jesus
Feed on 5 fish and 2 loaves of bread.
five fish and Haya, leta jibu.
Leta jibu.
It was two fish.
Hapana. The answer is not correct.
The answer is not correct.
Eh.
Yes.
How many men?
Guy.
Men.
So, ngoja kwanza. Did Jesus Christ feed rudisha hiyo swali director.
Eh.
Kwa Bible kuna mahali penye Yesu Kristo amelisha watu kwa fish 5 na mikate 2.
Ah. Oh. Nasema hapa kuna kitu
Lakini Yesu anakupenda.
Aki. This is not fair.
Yesu Aki, this is not fair.
Director, ask good questions.
Aki, yes. No, they are set by, yes, be fair.
Fair. Akwe fair.
Yes, mwenye ameset maswali, si direct.
Mungu anawaona.
Mungu anamuona. Mwenye ameset hiyo maswali anaitwa Agatha Wairimu.
Mungu anawaona.
My friend, my friend, sikia.
Hata mwenye kuuliza aulizi vizuri.
Mwenye kuuliza.
My friend, for God's sake, for God, yeah,
Anaulizia na kitu, kakitu, kakitu.
Basi imeandikwa hapa,
for God's
Something.
msinisikize, msinisikize.
sake, I'm a pastor.
You are past.
You are shaming me.
No, you are not ashamed. We are learning. We are learning. Mom, 50. We are learning. We are learning. Life ni ukikuwa serious, nikwambia ukiwa serious una nini?
Boy, boy,
Unaona? Haya, 50, wekea mom 50 okote ndio.
boy.
Ai. Nyinyi mnauliza vibaya.
Hey, baba, sasa tukue sensitive.
Haya. Ina
It's our son, harvesting son
Haya, mamu nisoma ama utasoma?
has for
Asome.
Ama hawa wasome.
Hao wasome.
It is a sand harvesting site.
Haya, Wanambuko. Okota, okota, soma hiyo ndio.
Jonte.
Wacha Wanambuko asome. Soma kwa microphone.
Okay. In a sand harvesting site, Jonte has 4 and Otis has 5 piles of sand. They decide to put them all together. How many piles will there be?
Okay, mama iko hivi. Kuna Jonte ako na hizi ameunda mchanga 1, mchanga 2, mchanga 3, sawa? Ako na 4. Alafu na ako na huyo mwingine ako na Otis na yako 5.
Otis has 5.
So ukiweka pamoja zinakuwa ngapi?
4 plus 5.
Microphone. Si ndio hiyo tu, ni 4 plus 5. Hiyo ndio unaweka pamoja.
Bana, hiyo hata nimeshaanguka ni 9.
Ni 9. Si ni 9.
Hai.
Mimi unapinga sio 9.
Hapana. Sand putting in piles.
Ngoja.
Hapana, mchanga amekusanya vituche.
Hai. Piles.
1, 2, 3, 4, na huyo mwingine pia ako na 1 2 3 4 5. So wakiweka pamoja inakuwa ngapi zote?
Sand is not counted in piles.
Ai, mtumishi.
Yes.
Okay, nikuulize. So, kuna shtuche, kuna
It
Piles.
shtuche. Okay.
Unasema how many sands?
Si sands, hajasema sands. Hiyo yote ukiweka pamoja itaunda ikiwa ngapi?
ni kapile.
Unaona? Ukiweka pamoja.
Hebu rudia question, arudishe question. Aki mara hii tuanguke.
Unajua unasema ni swali ni ya mama. Mama ndiye ndakana.
Hataki nianguke pia ananisaidia.
Hey.
Anakusaidia? Hakuna kuanguka.
Tunatoka kwa tunasaidiana
Director,
Mimi najua director,
hapa.
rudisha kwa
rudisha hiyo swali. Mimi nataka kula ndizi mazi. Mbona ni kazi
Make huko nje sana.
Ukisikia ndizi kwa Kizungu, kwa Kiswahili inaitwa banana.
in a sand harvesting site.
banana.
Wewe unafikiri ni mchezo mpaka tusaidiane hii.
Do people harvest sand?
Ati?
In a sand,
No, sand cannot be harvested.
Okay, it is kwa Kiingereza ni harvest. Okay, wacha tuzitumie harvesting ni hiyo katika ukienda kama Kitui ku mine site, wacha tutumie mining.
this has five piles.
Sio hiyo hapa. Mnajua sasa hivi mna overthink. Sasa mki overthink.
Unajua we overthink because how can we fail all this question from behind? Because we have to overthink.
Hapana, mjafeli. Hamja mshakula ndizi. Haya ma'am, patiana jibu, tuendelee.
Mwanguka kivyako. Hapo siko.
It's impossible.
It is impossible.
The sand cannot be harvested. And see, haipandwe elimu sasa, how can you harvest it?
It cannot be harvested. Sawa. Yes.
Same.
You same what?
Na mam.
Hapana, same ni nini? Jibu yako ni gani?
Piles.
Latan.
I think it will be one pie.
Harvested. That word harvest.
It will be one pile. Sawa. Impossible, one pile, same.
Mimi sijasema nothing.
Wewe ni? Nothing. You will get something opposite. Ah, twende kazi. One big pile and it's very correct.
One big pile. Hey!
Yes. Yeah. So again. Oh, mchukua microphone.
Hata sasa hivi ukichanganya kinakuwa kimlima kimoja.
Ukichanganya
Yeah, okota ndizi.
Only that.
Only that. Don't overthink.
hii ndio imetuzungusha.
Director, rudisha your question.
Hiyo ndio imetuzungusha.
I will get it.
Ah!
You will get it.
I will get that question.
You will get that question.
Yes, in a sand harvesting site, there has four or this, five persons.
Yeah. Eh.
They decided to put them together. How many? One big one.
You are not serious.
Vile sasa ni rahisi.
Sasa rahisi. Sasa man rahisi.
Ni rahisi sana.
Kula ndizi haya, huyu ameweka ati hapa. Ai.
So mimi sikuli tena.
Unakula tena. Last week. Unakula tena. Mbona mbuko yako ilikuwa 8. Mweke 8. Yako ni 8.
Yeah.
Who is the current
Ah, 8 ndio hiyo. Who is the current president of South Africa? Unaona hiyo tena mtaanza kusema ha, hakuna South Africa kuna nita.
president of South
Rais wa South Africa anaitwa Right, so unajua kuna country inaitwa South Africa.
Yes.
Aya, microphone. Kama hujui unasema tu Ruto.
Wacha arudie tu hiyo swali tena.
Ama Raila Amolo Odinga.
Hebu rudia question.
Maana unaweza jibu kumbe
Wewe usijibu haraka.
Mama, chukua microphone ndio tukusikie.
Please, Victor, usijibu
rudisha hiyo swali
Rudia swali.
haraka.
tena. Unaweza jibu kumbe haikusema hivyo.
Rudia swali.
What is the current?
Ai.
Who is the
The current
Current president of South Africa. Aki mna overthink.
Peter, Victor ni kweli ni the current president.
who is
Hiyo ni kweli.
Sijui.
Sijui. Aya.
sio Ramaphosa, sio
Microphone. Rama?
wana China.
Sema tu. Sema tu Rama, hiyo kitu unasema.
Ramaphosa.
Oh, cha tunyamaza.
Mama amesema Ramaphosa. Ah, usinyamaze. Mama amesema Ramaphosa.
Hata mimi niko hapa.
Ramaphosa.
Cyril Ramaphosa.
Cyril Ramaphosa. Haya, tuende kazi.
Matemala.
Cyril Ramaphosa, mama uko sawa.
Tuko tu sawa wote.
Ah, mama wewe ndio umepata okota, wewe ndio umesema wa kwanza.
Mimi ndio nilimwambia.
Wewe ndiye alisema.
Lakini pia nilikuwa najua.
Ongea.
Mama ongelea kwa microphone, unajua tu.
Lakini kama ingekuwa sivyo, basi huyu angekosea, hata yule angekosea. Lakini walijibu kwa sababu wanajua ni hivyo.
Ngoja, sasa nani amepata?
Sote tumepata.
Sisi wote.
Hapana, hakuna kitu kama mwenye Mama okota ndizi.
Ni mama amepata isha kule Indies. Hey, mimi niko dakika moja tu.
Hapana, unapata kapili. Your future is bright.
Hai.
Mama, hii ni yako.
Ni wewe uliweka.
Oh, mama ako na mbili. Wewe uko na mbili minus 1.
Wapi?
Si mbili minus 1. Haya, mwekee namba 9. Uko na mbili minus 1. Hiyo ni yako.
What's the name of
Huyo jamaa anaitwa, what is the name of this Kenyan celebrity? Ni comedian by the way.
Hey.
Microphone.
Kana. Ni Kana.
Size 8.
Ah ah, this Kana.
Si microphone, mama chukua microphone.
Unajua si somebody's Kana something.
Kana kandeto, kana kandeto.
Crazy Kennar.
Eh?
Eh?
Crazy Kennar.
Yeah.
Yes.
Eh?
Yes.
Good.
Yes.
Ah, wewe ulikuwa unasema kana, ni kana
Ndio huyo.
Alikuwa
kandeto.
But
anatafuta hiyo jina.
Kana. Ulikuwa unatafuta?
I was just coming. I was coming.
Yaani hiyo kana kwa crazy, si ndio?
Unajua mimi niliongea, sikia, I spoke like an Englishman.
Me I understand it.
Yes, ah. Kana kande.
Sio Kena, Kana.
Mimi tuna kana kandeto. Wacha tuweke tu. Crazy Kennar mtumishi uko sawa kota ndizi. Wewe na kila mtu akae na maganda zake.
Kama nitakula sana.
Unakula literally si ati nini.
Na si mimi ndio nimesema Kena.
Ah, ulisema Kennar.
Eh. Mimi ndio sema ndio
Kwa hivyo tumhurumie.
Hata yeye pia apewe,
akakopi.
Haya, shika hii mtumishi.
yes. Good.
Thank
Lakini zako unajua hujapata za ukweli, zote ni za kuanguka. Huyu mtumishi amepata za kuanguka. Ya kwanza unajua okay, tutarudi hapa baadaye. Ah, ya mwisho tumalizie sasa.
you. So naweka 30.
Round ya mwisho. Ah, 30. Patia mtumishi at least 30 bwana. Unajua hizi toka hapa bwana.
Tena kunywa maji.
30 70 tunakunywa maji, kikiumana unakunywa maji. Hii tushaje?
Ya made me sweat man.
Hii kitu si iko na raha sana.
Niko na raha, si unaona?
Nasikia raha sana kwa moyo.
Aya, ongelee kwa microphone mama. Ati?
Are we live?
Inaweka raha sana kwa moyo.
Hiyo.
Tuko live.
Ai, vizuri sana.
Ah, president is watching.
Tuko live kweli?
Ah, sponsor mkuja hapa. Tuko live. Haya. Hey. Haya, number 30. Wanaona venye unasema ndizi nini kwa Kiswahili ni banana.
Ndizi kwa Kiswahili
30.
Kenya Cabinet Secretary
ni
Who is the Kenya Cabinet Secretary for Defense?
Kindiki.
We microphone hapa.
Kindiki.
Kindiki, wow. Kindiki. Kindiki.
Who's the Kenyan Cabinet Secretary? Eh? Kenyan Cabinet Secretary.
Kithure.
Ah, ni waziri tu wa Kenya.
Si
Mimi nimesema hivyo, nimesema tu.
Mbona mna overthink? Kindiki.
ni yeye, si Kithure, si
Yeah?
Swali tena.
ndio?
Yeah, mimi sijui.
Ni Kithure.
Kithure Kindiki. Haya, umesema Kithure, umesema Kithure Kindiki, ma'am?
Mimi najua ya Kindiki.
Yeah, yo, sawa Kindiki.
Mr. Kindiki.
Kindiki.
Mimi najua Kithure.
Hiyo Kithure acha aweke yake.
Kithure.
Kithure Kindiki.
Anajua mama anajua Kithure.
Si ni Kithure Kindiki?
Kithure wewe ni Kithure Kindiki, ni Kindiki. Eh?
Kindiki hivyo.
Kindiki.
Hebu swali tena nione.
Ah.
Una Google?
Wewe Google.
Oh.
Ana.
Aden Duale.
Aden Duale. Wacha tuone.
Hey, you are right.
Tukimalizia ndizi.
Jibu ndio hiyo. Aden Duale.
Is right. My friend.
Bro, tukimalizia ndizi bwana.
Kithure.
Kithure microphone. Mama wewe hii microphone kana.
Kithure ni wani Yesu wa Nazareti.
Kithure interior security.
Ui.
Kuna interior na kuna defense. Defense wa majeshi. Haya, mtumishi Okota.
Asante baba.
Can you do this?
Yes, microphone hapa.
Urudie all the questions.
Tutarudia mtumishi Okota.
Yaani mnatufanya tuonekane mumu. Tunaonekana mumu kwa watu.
Hapana. Hii kitu si mbele ya watu hii.
Amfanyi poa.
Hey.
We director usiweke hewani.
Yaani na imagine vile nitachekwa huku nje, nitachekwa.
Hii sio vizuri.
Hey.
Jesus.
Of Christ is not coming back.
Lakini ya mamu ilikuwa interesting.
Mama si you can test it.
47 county countries.
Na wewe mwambie yake.
Lakini the way you asked me.
Mimi, lakini wewe mwambie naye banana kwa Kiswahili.
Au kuniuliza vizuri.
Na wewe muulize naye. Naye
Wewe unaona yangu ndizi kwa Kiswahili umesema banana.
ndizi kwa Kiswahili banana. Na anafungua.
Sasa unanicheka.
Haya, tuko kwa namba ngapi? Director, tuko namba
Hii maswali iishe.
70. Haya, iishe. Tuwe tumalize.
Iishe bwana.
Tumalize show. Weka 70 tuishe.
Who sang the number?
Ndizi kwa Kiswahili. Who sang the trending song Ameniweka Huru? Ameniweka huru Yesu. Microphone. Ni nani? Ni ya nani? Ni yako.
Mimi yangu nilijibu, nilikosea. Please.
Ah? Ngoja.
Mimi nimesema Kindiki ilikuwa yangu.
Hii ilikuwa ya huyu. Sasa hii ni yako. Swali ni yako.
Umejibu
Hapana. Wacha niimbe kwanza. Wacha niimbe.
Rigging is allowed.
Wacha nikuimbie.
Imba hiyo song.
Niweka.
Ameniweka huru Yesu.
Amesema sijui Kelema, sijui something. Nimesikia ni yeye.
Ni nani?
Huyo ametaja.
Niulizaje?
Mimi sijui.
Nikikula ndizi nikijibu, nikichukua ndizi ni nasajibu.
Kelema sijui Kelema.
Eh?
Mimi sijui.
Victor
Ah, we ukisema hii show.
Victor ashasema, ashatufanya rigging.
Ashasema. Sawa, sema.
Clever.
Eh? But mom, you know the song.
I know the song, but I don't know the person who sang the song.
Ah, tuimbe kidogo at least to break your nini. Haya, one two microphone. Mom ndio Nancy, unajua ndio chair lady. Chorus. Ameniweka huru Yesu. 1 2 3. But wait, si ni waimbaji?
Sijui song ndo najaribu kucram.
Na nimeshaisikia lakini sijui sana.
Ameniweka huru Yesu. Sasa nanweta
Basi vile tu wewe hujui, na pia sisi hatujui.
Oh. Ameniweka huru Yesu.
huru Yesu. Sasa haleluya.
Eh, ni Mrwanda. He's not a Kenyan.
Mrwanda?
It's not a Kenyan.
Yes, not a Kenya. Ni Rwandese.
Eh. Oh.
Haya. Huyu microphone.
Clever body. Umesema clever. Nilisema sawa.
Papi?
Lete this.
Clever, Dorcas, alafu na wewe mwingine ndio umepotea.
Eh.
They are three.
Papi Clever na Dorcas.
Yes.
Haya. Mam, wewe umesema nini?
Hao tu.
Clever.
Keleva? Kelele takatifu. Ah. Si kelele takatifu.
Rigging. Amesema clever Dorcas.
Ah, usiseme, wewe amesema, wewe umesema nini?
Rigging is allowed. In this country now.
Rigging is let
In this country. This country. I'm somewhere else.
In this country.
You are talking of this country.
Okay, okay. Jibu yako ni gani?
Ni hivyo amesema.
Mimi sijui amesema nini.
Mimi nimesema I've spoken through Victor.
Ehe.
Yes.
So what he said, yes.
You spoken through Victor.
It is yes.
Sikia.
What he has said.
Hii ndizi ni yangu. Leo
Yeah.
Haya.
hainipiti.
Yeah, twende kazi.
Ndizi ni yangu leo.
Juu hata mama ameshindwa kurudia yenye umesema. Wacha tuone, wacha tuone.
Eh?
Nimerudia.
Mama umerudia nini?
Papi Clever and Dorcas.
Clever and Dorcas.
Yes.
You see?
Yes, Papi Clever
Ni hivyo hivyo.
You see, unajua wewe hautaki kutuelewa.
and Dorcas. Okota ndizi. Ngoja kwanza.
Hata kutuelewa.
Haya, okota sasa.
Wewe hautaki kutuelewa.
Hapana.
Mimi naelewa.
Tumesema Papi, Claire and Dorcas.
Ehe. Clever.
Ni clever.
Kile ametokea wapi?
Clever, unajua na shida, naongea kama mzungu.
Unaongea kitu kama mzungu.
Eh.
Mimi nakupata na kuelewa sana.
Matamshi.
Ati Papi Kilea.
Matamuchi, matamuchi.
Matamshi. Yeah.
Kwa
Papi Kilea. 24. Yesu ana
kitu hapana.
Papi Kilea. Aya, ndio hiyo.
If a man.
If a monkey and a squirrel and a snake are racing to the top of a mango tree, who will get the banana last? Ay. Zina compete kwenda kwa mti wenye itakuwa last.
Eh, nani anajibu hiyo? Nani anajibu?
Hiyo ni ya nani? Ni ya Victor.
Victor. Victor jibu. Oh.
If a monkey, a squirrel, unajua monkey?
Eh.
Unajua squirrel?
Eh.
Unajua snake?
Eh.
Unajua zote zinaweza panda mti, si ndio?
Eh.
Zinaenda huko juu kwa mti, yenye itakuwa ya mwisho ni gani? Unajua hizi mna overthink. So usisema ati sijui haiwezi panda mti, zote zinaweza panda mti.
Victor, si rahisi hiyo.
Ya mwisho.
Victor, nikusaidie.
Uko na 5 seconds.
Mimi nikijibu nitakula ndizi.
Unakula ndizi.
Haya, one, hii vitu imeresia kwa mango tree.
Snake.
Banana inatokea wapi? Nipatie ndizi.
So jibu ni nini?
Eh?
So jibu.
Hakuna kitu kama haiwezi raise kwa tree mbili.
Kwa tree mbili.
Yes.
Haya. Ya mwisho itakuwa nani mtumishi? Ya mwisho.
Of course, it is impossible because the mango tree is na banana.
Haya, wacha tuone kama mtumishi amepata. Victor, wewe umesema nini?
Wewe nipatie ndizi.
Nyinyi wenyewe ndio umefanya Victor.
Obvious nimepata, nipatie ndizi.
Wacha Victor, ngoja ngoja ngoja.
Regesha swali, regesha swali, regesha swali.
Victor sema mnyama wa mwisho ni mgani?
Nimeanza kusikia.
Mimi nilikuwa nimesema nyoka.
Nyoka, wewe huyu alikuwa amesema nyoka. Wacha tuone nyoka yake.
Mango tree haitoi banana.
Eh.
Wacha tuone kama yeye amesema nyoka.
Sasa hii unajua tumeanza kuwa sober.
We. Ah.
Haileti banana.
Hamuta tupeleke vile kwa tupeleka nyuma.
Okay, sawa. Nani uko sawa?
Swali.
Nani you are ebu weka hata kama nini?
Jibu. None, you can't get bananas on.
Yes, ndio hiyo.
I told you, let banana.
Yes. Yes, you know unakula, si umepata?
Basi tumepata wote.
Mnapata wote. Mamu yasa wewe next ni yako.
Ehe.
Ah, tuko na ya mwisho. Ah, 12.
Mimi si nilikuwa nishajibu.
Sasa tuko sober sasa.
Oh, tuko na ingine sasa. 40 12 12. Hii ilikuwa Victor, Yesu anakupenda. Wewe unakula, ona huyu. Hey, mtumishi.
If hallelujah.
Aya, ndio hiyo.
If five.
5 Luhya men can eat 5 chicken in 5 minutes.
Yes.
How long will it take 10 other Luhya men to eat 10 chicken? Ashida, kwanza wewe ni Mluhya bro.
Five Luhya men.
Si ndio hiyo swali gani? Ndio hiyo hapo. Waluhya watano wanakulanga kuku tano na dakika 5. How long will it take 10 other Luhya men kukula kuku 10? Hesabu bro, hiyo ni class 1. Uzia.
10 minutes.
10 minutes perfect. Yes.
Ah, mimi nafikiria ni 10 minutes.
10 ongelea hivi hivi.
10 minutes.
Ma'am, microphone.
Niko tu hapo.
Ni mama ako tu hapo.
Niko tu hapo.
Hapo kwa 10. Yes.
Wacha niendelee kukula kwanza ndizi.
Haya, sawa. Twende.
Eh?
Sinijibu.
Ngoja kwanza.
5 minutes, 1 man,
10 men.
Ndio hiyo.
To eat them.
5 minutes, one man umeget?
5 minutes.
Okay, turudishe swali ndio uelewe.
5.
Rudisha swali ndio wasikucheke. Walio watano, tuko hapa wangapi? Tuko hapa watano. Perfect. Sisi hapa tunaweza kula kuku na dakika 5.
Five chicken in 5 minutes.
Umeshika hiyo concept?
Ah, wameongezea for 10 minutes is 5.
Hapana. It's 5.
It's 5.
Yes.
Umeelewa concept?
Ah.
Ah, mama, unaweza explain?
Sasa kama watu watano watakula kwa 5 minutes.
Kama hapa tuko watano. Ehe.
Wakiwa 10 si bado ni same same hizo 5 minutes.
10 minutes tu.
Thank you. Umeget? Haya.
Sasa mimi nimepata.
Ah?
Mimi nimesema 5 minutes.
Mama, huyo ulisema 10.
Ah ah.
Yes, you said 10.
You said
Mimi ndo nikasema 5 now.
Ah, hadi wewe pia unasema huyu alisema 10, unasema uko hapo hapo tu.
Alafu nikachange. Mimi ndo nikasema regesha tena hiyo swali.
Ukarejesha tano.
Eh, ndio nikasema 5.
Naulizaje? Hii TV mnafanyaje ndio inatupatia ma question ni kama tufikiri.
Director.
Kwani mnatu
Hii TV yake ya nane. Mtu mwenye anazia anaitwa yake Dhairimu.
Unajua sababu mimi nilipita.
Ana confuse hizi maswali.
Ulipita hesabu.
Ulipita?
Imagine.
Ai, mimi haikupita.
Mwalimu wa maths uko wapi? Ulisema tutafika mbali. Uko wapi?
Na uko hapa ni wapi? Uko kwa live garage.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Hadi pesa na watch. Haya. Haya. So hiyo swali unaweka next. Sitawasomea, sitaongea. Mwenye anajibu anakokota ndizi.
Atatuoni?
Na
Sasa tutajibu aje kitu yenye?
Siwasomei na sisemi kitu. Wewe kazi yako ni kuangalia TV.
Ah, bring it on.
Ile mwenye
Na macho yangu sasa hapo kwa TV.
Mama wewe nitakusupport. Mama yako nitakuuliza swali.
Naweza weka hiyo chini. Angalia vizuri.
Na sasa ukiongea utaongeaje? So iko hapa.
Ah, nataka kuangalia vizuri.
Aya, ongelea microphone ikiwa hivi. Haya, sawa. Director, I wish mngechukua hiyo shot ya huyu mzake angefanya hivi. Haya. Director huwezi.
Ui.
Ah.
Weka namba 40.
Hii ndio ile wanasema amekodoa macho kodo.
Kodo kodo.
Ndio hii sasa.
Kondo kondo. Haya.
All the four stanzas of the Kenya National Anthem are written in which two languages?
Two languages imeandikwa national anthem ni gani? Shika microphone 1 2 3.
Kiswahili na Kizungu.
Kiswahili na Kiingereza. Wow.
Ama ni
Director nipatie ndizi. Si ndio hiyo? Mmeshika. National anthem yetu ya Four Stanzas imeandikwa kwa languages gani? Hiyo tu. Tena mna overthink, sasa mnadhani tena ni banana.
Kwanza the
Ngoja.
Microphone.
origin is
Ni Kikost.
Kikost.
Kikost, eh?
Eh.
So yenye imeandikwa sahi.
So that's one. Then English.
Then English na Kiswahili.
Eh?
Yenye imeandikwa, wewe ushaona hiyo Kikost mahali? Imeandikwa kwa yenye imepublishiwa. Okay, imepublishiwa.
Nipeleke polepole maana TV inageusha maneno.
Inageuza
Eh.
Okay, kwa hiyo national anthem yetu.
Wewe ulisema hautatusaidia?
Ngoja aweke hiyo swali tena.
Si umesema nikusaidie?
Hapana, wewe ndio utakuangusha, unatuangusha.
Okay, sawa, nimeacha. Haya, sawa. Weka swali, weka swali.
Leta swali.
Msome kwa nguvu ndio pia mimi nione.
Nisome. Nisome mama ama Victor asome? Victor ni contestant. Huyu ni contestant anataka kuna ndizi.
All the four.
Lata nani soma.
Lata nisoma.
All the four stanzas of the Kenyan national anthem are written in which language? In which two languages?
Mama sema tu.
Mama amesema nimeuliza languages ni gani?
National
Yes.
anthem.
Yes, national anthem.
Ni kama
Hizo standards zote tano nne ziko zina nini?
ulikuwa right.
Microphone.
Right.
Siongelee hapa.
Ni Kizungu na Kiswahili.
Mama alikuwa right.
Kizungu na Kiswahili wewe?
Hiyo tu.
Hiyo tu ni gani? Hiyo ni gani?
English, Kiswahili.
English Kiswahili Victor?
English.
English Kiswahili.
Okay, there are only three stanzas in the national anthem.
Ehe. Ehe.
Not
Haya, wacha tuone.
Mimi naambia TV na kwanza maneno.
Ui!
Ah, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Not four. Woi, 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 woi.
Listen, I've given up. Na hiyo macho yangu yote haikuona.
Ah, you people are not fair.
Mama na wewe unaniangusha ache. Pako nafanya na kufuata wewe tu.
Hata wewe ulikuwa na akili yako.
Mimi nafuata Latani.
Tutatembea wapi?
Hata wewe ulikuwa na akili yako, wewe tutatembea wapi Yesu?
Sikia, sikia, unajua
Tutatembea wapi? Hii ni aibu kubwa.
Hata watoto kwa mtaa.
tunakuanga na retake.
Retake.
Retake yani after kukaa ukianguka unaona mtihani una rap, unachukua rap una rap.
Tuna retake.
So I'm rapping mine. It has three stanzas.
Yes, your future is bright.
Nimeng'ang'ana kufikiria.
Aki woshe.
Nikifikiria.
Yaani unafikiri kitu yenye haiko.
Imagine mimi ni host wa maswali Agatha Wairimu.
Lakini huyu mwenye kuweka maswali Mungu anamuona.
Alitolewa ng'ambo. Mimi Aki Mungu ambariki.
This one.
Ametuleta tuongee about music.
Music imetokea wapi?
Hii imetokea wapi?
Hii kampuni mimi nauliza, wewe kampuni Mwangaza TV, hii maswali imetokea wapi? Mtumishi wa Okota Ndizi.
Watu wanatucheka.
Hapa. Ma'am, ma'am, mi.